Hapa nchini Kenya, Partello na Dee wameweza kukua wanashika kwenye mitandao kutokana na harusi ambao waliweza kuifanya hivi majuzi majuzi, na wamekuwa wakitrend kama Romeo na Juliet kwenye street, kwenye mitandao, kila mahali unapata wanapata na following kubwa sana, na unapata wanapendeza kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi kuna video ambayo ina trend ya Partello akipigwa kofi na Dee wakiwa kwenye place wakikula bata mahali kwenye club fulani, unapata ndio walikuwa wanafanya starehe zao, lakini wakikuwa kwenye ile mishimishi zao, unapata Dee alishikwa na kamera akimpiga Partello kofi, na imekuwa ni kitu imeweza kutrend sana kwenye mitandao, manake watu ni wachambuzi na waliweza kusema Partello yuko pale manake anapewa pesa, anaweza kufanyiwa dharau yoyote. Lakini kuna wengine wanasema ile kofi ambayo Partello aliweza kupigwa na Dee ni kofi ambayo ilikuwa ni kofi tu ya kimapenzi, haikuwa ni kofi ambayo ni ya kofi ya hasira ama nini na nini. But ni watu ambao wameweza kukubalika kwenye street, mbali na kukua wengi wamekuwa wakicriticize wakisema this and that kuhusu wao, lakini mapenzi yao inaitwa ni ya kudumu ama ni wa kudumu. Kila siku unapata wako pamoja na inazidi kung'aa. Hebu type kwenye comment section tuambie, Partello kweli inaweza kuwa alikuwa amepigwa kofi ya kikweli ama ni kofi ambayo ni ya mapenzi kama ya Partello na Dee ambao wamekuwa kwenye mitandao wakituonyesha jinsi ya kupenda mwenzako. Hebu type kwenye comment section tuambie. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.